Naam, waambaje kokote uliko mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Karibu katika taarifa zetu za Dira ya Hope TV Jumatano ino. Mie ni Dickens Luvanda, naye mtangazaji wa lugha ya ishara ni Boniface Mureithi. Mpenzi mtazamaji, taarifa ya kwanza jioni leo ni kwamba katika juhudi zake za kuboresha sekta ya masomo nchini Kenya na kadhalika kukuza nyoyo, nafsi na maadili katika jamii, kanisa la CITAM limefungua shule mbili zaidi. Sasa kanisa hilo linamiliki CITAM Schools Thika katika kaunti ya Kiambu na CITAM Schools Kitengela katika kaunti ya Kajiado, na kuzidisha idadi ya shule zinazomilikiwa na kanisa hilo maarufu humu nchini kufikia 12 sasa. Kwa mujibu wa meneja wa huduma za elimu katika kanisa la CITAM, David Omutanyi, shule hizo mbili zimeshuhudia idadi kubwa ya wanafunzi walioripoti ili kujisajili na kuanza masomo siku ya kwanza, hii ikiashiria kiu na hamu kubwa ya jamii kukumbatia shule za CITAM Schools. Alice Diana alihudhuria uzinduzi huo na yotufungulia jamvi la Dira Hope TV jioni leo na taarifa hiyo.
Happy New Year. Ringi twauka kumwira ni twisi kwina mugomo wa ndagitari muthie tondu mandagitari ni maura ni tuka vanu anakorwo na ndagitari ningi na kabuti ni kurwara na mwaka muceru ni ava nundu wa ni.
Ni hatua nyingine kubwa kwa kanisa la CITAM baada ya kufungua shule mbili mpya, shule ya CITAM Thika Town, kaunti ya Kiambu, na shule ya CITAM Kitengela katika kaunti ya Kajiado. Katika shule mpya ya CITAM Thika Town, mwalimu mkuu wa shule hiyo Noreen Omondi aliwahakikishia wazazi kuwa walimu watawalea watoto wao vyema, huku wanafunzi wakielezea furaha yao ya kujiunga na shule hiyo.
My name is Enani Moromondi. I'm 5 years old. I'm in grade 1. I'm happy to be in CITAM School.
Parents should expect teachers to handle children properly and to inculcate spiritualism in them and also to nurture their talents.
Mchungaji mkuu wa kanisa la CITAM Thika Town Erastus Oyando aliwashukuru wazazi wote ambao wamewaandikisha watoto wao shuleni humo na kuhakikishia kwamba watawalea katika njia ya Bwana.
We appreciate all the parents who have registered their children to be part of this school. We are welcoming more CITAM Schools. Thika Town is a very good school, educating a whole person. So if you are there, you are still trying to register your child, please, or think about your school, welcome to CITAM School Thika Town, and we will be able to nurture your child in the ways of the Lord and at the same time educate your child. We appreciate you so much as you spread the word about this school. May God bless you so much. Your children are in the good hands of the Lord. We'll continue to pray for them as we nurture them, as we bring them in the ways of the Lord. So welcome, and if you are there in the community, just welcome your child to this school, and God will bless you as we move together in this journey of educating our children and impacting the community at large.
Jacqueline Kelon, mzazi ambaye anatazamia kumwandikisha mtoto wake katika shule ya CITAM Kitengela, alisema amechagua shule hiyo kwa sababu ya maadili yake ya Kikristo na matokeo mazuri.
I've chosen CITAM Schools, CITAM Kitengela, because I'm a member here. And the other thing, it is because it's a Christian-based school. And also, I love their performances. And I think that's all. I love CITAM.
Shule ya CITAM Thika Town ilishuhudia wanafunzi 29 wakiripoti siku ya kwanza, huku shule ya CITAM Kitengela ikisajili wanafunzi 39, kwa mujibu wa meneja wa huduma za elimu katika kanisa la CITAM, David Omutanyi.
We have a target of well over 100 children to actually enroll in these two schools this year. We have the necessary infrastructure, the classroom space, the transport, the teachers, and all other staff that are required for the operations of these two schools. I want to say that I'm very grateful from my docket as the Manager Education Services to all the managers at head office, together under the leadership of the Director for Administration, Reverend Isige. I'm truly grateful because we have worked together.
There has been so much to see us here today. There has been a lot of planning, a lot of resources approved and released for the start of these schools.
Akizungumza katika shule ya CITAM Kitengela katika kaunti ya Kajiado, Omutanyi alibainisha kuwa shule zote za CITAM zimejiweka katika nafasi bora ya kukuza nafsi za wanafunzi.
One thing that stands out for us is the spiritual impact. I know as learning institutions we focus on academic excellence, and that is not discussable. That at all is not discussable. We are focused to delivering excellent academic performance and results in all our schools.
Kufunguliwa kwa shule hizo mbili mpya sasa inafikisha idadi ya shule zote za CITAM nchini kuwa 12. Shule zingine ni Woodley, Eldoret, Kisumu, Nakuru, Buruburu, Ngong, Kiserian, Athi River, Rongai na Clay City. Kufuatia kufunguliwa kwa shule ya CITAM Thika Town na shule ya CITAM Kitengela, wazazi na walezi wamehimizwa kuwaleta watoto wao wajiunge na shule hizi, huku walimu wakiwaahidi kuwa watoto wao watafunzwa maadili ya Kikristo. Nikiripotia Dira ya Hope TV kutoka shule ya CITAM Kitengela, mie ni Alice Diana.
There's hope that that child can, with your support and with your relationship, that child can become whatever they want to be. There are great people in history and in modern world who have turned out to be more than society expected just because one person stood by them, their parent, or that person whose opinion they hold highly. So let's not use a temporal situation to build a permanent pain. So there's a resident boss, there's the spirit person that is bringing control to the flesh and to the soul, because we are tripartite, spirit, soul, and body. So your discipline is a spiritual factor more than a social or external factor.
It's finally here.
The breakfast show that will kickstart your morning with a message of hope, coupled up with wholesome music and, of course, captivating conversations that matter to you.
We shall touch on topics on law, relationships, the Christian walk, and in addition, we will also be keeping you up to date with news and all the trending topics.
Join me, Beatrice Watare,
and me, George Gichuru, every Monday to Friday from 7 a.m. to 9 a.m. on Hope at Dawn.
Only on Hope TV, where you look
and live.
Na mpenzi mtazamaji, samahani sana kwa tatizo hilo la kimtandao. Naam, basi tuendelee ambako kufuatia mgomo wa madaktari katika kaunti ya Embu ambayo basi ulianza usiku wa kuamkia leo Jumatano ya Januari 10 na kulemaza huduma za afya katika hospitali za umma kwenye kaunti hiyo. Gavana wa Embu Cecily Mbarire amewaalika madaktari hao katika meza ya mazungumzo. Akihutubia wanahabari baada ya kuzuru hospitali ya Embu Level 5 ili kutathmini hali ya afya kufuatia mgomo huo, gavana huyo amewahakikishia wakazi kuwa huduma bado zinaendelea na kwamba japo kwa kasi kidogo, kwani serikali yake imewaajiri madaktari 21 kwa muda pamoja na maafisa wa kliniki ili kutoa huduma, huku suluhu la mgomo huo likitafutwa. Madaktari hao waligoma kutokana na masuala kadha wa kadha na kulalamikia kutopandishwa vyeo, kutopokea mikopo na makato ya mengine, wakitaka pia kuruhusiwa kuendelea na masomo wakiwa kazini na kadhalika. Wanadai kuajiriwa rasmi kwa madaktari ambao kwa sasa wako kwenye mikataba.
We have engaged medical officers on locum basis. We are going to be engaging 15 medical officers in Embu Level 5 Hospital and 6 for our Level 4 facilities, totaling to 21 medical officers to be able to continue with the services as we await our negotiations with the doctors who have gone on strike. We are also going to use the existing doctors who are on contract because they are not unionizable, so they cannot go on strike. And I want to urge those doctors that are on strike and they know they are on contract, please come back because you know you are not supposed to go on strike when you're on contract. Come back so that we do not take any further administrative measures on you. Then we have also engaged all our registered clinical officers on locum basis from outside the county and from our neighboring counties. And we have brought 5 for Level 5 hospital, 2 each for Kianjokoma, Runyenjes, Ishiara, Siakago, and Kiritiri facilities. So services continue. We have written to all the healthcare workers who are on leave and asked them to report back to work immediately so that we can reduce the workload. And then we have also beefed up security in all our hospitals so as to protect the staff who will continue working during the strike period. So we are hoping that the doctors will not start getting intimidating those that want to continue working or wanting to paralyze the services in the hospitals. So we are working very closely with the security docket through the county commissioner to ensure that there's security in all our hospitals.
Na mpenzi mtazamaji, kamati ya usalama katika kaunti ya Kisii imekashifu vikali madai kuwa mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro alishambulia na kutatiza mkutano wa gavana wa Kisii Simba Arati na kuwasababishia baadhi ya waliohudhuria mkutano huo majeraha mabaya. Kundi la watu waliokuwa wamejihami kwa mitutu ya bunduki aina ya AK47 wanasemekana kwamba walishuka kutoka kwa magari yaliyokuwa kwenye msafara wa mbunge Osoro na kuanza kuwarushia vitoa machozi wakazi kwenye mkutano huo uliokuwa ukiendelea eneo la Nyakembeni katika wadi ya Boikanga. Kulingana na kamishna wa polisi Kisii Tom Anjere, uchunguzi kuhusu swala hilo tayari umeanzishwa, huku akiwataka wote waliojeruhiwa kuandikisha taarifa mara moja kwenye vituo vya polisi vilivyo karibu nao.
Tunalaani kitendo hicho na pia nataka kuchukua nafasi hii kupeana hakikisho kwa wananchi wa Kisii ya kwamba kamati ya usalama inafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba hiyo haitarudiwa. Tumefanya kikao na vitengo vyote vya usalama na tumekubaliana ya kwamba hatua ichukuliwe kwa wale wote ambao walihusika. Kama ni kiongozi ambaye alihusika pale, hatua ichukuliwe. Kwa hivyo hatutaangalia cheo cha yeyote yule alihusika, awe ni MCA, awe ni mbunge, awe ni governor, the law must be followed to the letter.
We share the pain of the many victims of the attack who are nursing serious injuries both at home and hospitals, and we wish them quick recovery. We equally seize this opportunity to laud our governor in his efforts together with MCAs to reach out to the Kisii County residents directly and in an orderly manner in order to revive bursaries which had long been forgotten. To the county commander and county commissioner, we strongly condemn your acquiescence to the heinous attack on innocent civilians by persons believed to be security personnel targeting our governor, as well as his well-articulated agenda to the residents of Kisii County.
Serikali ambaye Bwana Kindiki ambaye ni waziri wa usalama wa ndani tumempa masaa 72, asiposhika Osoro na aeleze ni kwa nini walikuwa wanatoa vitoa majonzi pale, wanarusha risasi ovyo ovyo, na kule kulikuwa na watoto ambayo walikuwa wamekimbia pale waweze kupata mfadhili wa fedha ili waweze kuenda shule. Osoro akifikiria yeye ndio ni mwanaume, pia sisi ni wanaume, hatutaki kuchukua sheria mkononi mwetu kwa sababu tunajua kuna serikali na tumempa serikali masaa 72. Wasipofanya chochote kuliko na kulingana na ile gasi ambazo zilitokea jana, basi sisi tutakaa chini kama county Tuna letu la kusema, kuna mahakama, tunajua mahali sheria ilienda mrama. Kama wameamua wananchi wauliwe ovyo ovyo kwa sababu ya Silvanus Osoro, basi tutakuja kwa wananchi tuwaelezee serikali imeshindwa kuwalinda, sisi wenyewe tujilinde.
Rais William Ruto amesimama kidete na mpango wake wa kujenga nyumba za bei nafuu kote nchini, ukipenda affordable housing, licha ya ukosoaji mkubwa unaoendelea ama anayoendelea kupata kuhusu mpango huo uliotiwa doa na kesi ya kusimamisha kuwasilishwa mahakamani. Ruto aliyekuwa na naibu wake Rigathi Gachagua na viongozi wengine amezuru kaunti ya Laikipia na kuzindua mpango huo eneo la Nanyuki, ambako amesema jumla ya vyumba 220 vitajengwa kwenye nyumba hizo eneo hilo, na kushikilia kuwa katu hatayumbishwa na semi za wanaopinga mpango huo. Alifichua kuwa kufikia sasa jumla ya watu 120,000 wameajiriwa moja kwa moja na kwa njia zisizo za moja kwa moja katika maeneo 40 ambapo nyumba hizo za bei nafuu zinajengwa, na kuongeza kuwa maeneo mengine 100 yatazinduliwa, hivyo basi kutoa ajira kwa Wakenya zaidi ya 500.
This is the project in Nanyuki.
Kuna watu wengine wameenda kotini ati wanataka kusimamisha hii kazi. Mimi nataka niwaulize, jameni, hawa vijana tayari nikiongea na nyinyi kwa ile sites tuko nayo Kenya, tuko na site inaendelea kama hii karibu 40 Kenya saa hii, zingine 100 ndio hii tunatangaza. Saa hizi tuko na watu 120,000 wanafanya kazi kwa site kama hii, kwa makampuni ya chuma, kwa makampuni ya simiti, kule kwa quarry, transporters na hawa watu wengine katikati. Ati kuna watu wameenda kotini ati tusimamishe hii kazi. Hawa watu 120,000 mimi nitawapeleka wapi? Tutapanga mambo ya ajira ya vijana wa Kenya. Na hakuna miujiza inatakikana, ni kupanga. Si ndio? Ndio sababu hiyo tukaweka hii mpango ya housing. Hii mpango ya housing tunapanga kujenga nyumba 200,000 kila mwaka. Nia yetu kwa miaka 5 ni kuajiri vijana milioni 1 katika hii mpango ya housing. Hii mnanielewa? Hapa hapa Nanyuki, hii nyumba tunaanza hapa ni nyumba 200. Ingine hapa just next tunaweka nyumba ingine 800. Hapa tutajenga nyumba 1,000 katika uwanja hii. Na hiyo nyumba 1,000 inahitaji vijana 2,000 wa kufanya kazi hapa.
Tutapigana na ufisadi kufa kupona. Mpenzi mtazamaji, hayo si maneno yangu ila yake Rais William Ruto. Amesema yuko radhi kuongoza vita dhidi ya ufisadi na ufisadi katika sekta zote za taifa ikijumuisha serikali, bunge na mahakama ili kufanikisha mipango ya kuboresha maisha ya raia. Ruto aliyezungumza mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia, alipokuwa akizindua mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, alishikilia kuwa uozo wa ufisadi umekita mizizi katika idara ya mahakama na ndiyo maana kunazo kesi nyingi huko za kuzuia ajenda zake. Akiwa Nanyuki, Rais Ruto alizindua ujenzi wa kuweka lami barabara ya kuelekea katika shule za msingi za Lamuria, Solio na Kihara.
Kuna watu wengine wameenda kotini ati wanataka kusimamisha hii kazi. Mimi nataka niwaulize, jameni, hawa vijana tayari nikiongea na nyinyi kwa ile sites tuko nayo Kenya, tuko na site inaendelea kama hii karibu 40 Kenya saa hii, zingine 100 ndio hii tunatangaza. Saa hizi tuko na watu 120,000 wanafanya kazi kwa site kama hii, kwa makampuni ya chuma, kwa makampuni ya simiti, kule kwa quarry, transporters na hawa watu wengine katikati. Ati kuna watu wameenda kotini ati tusimamishe hii kazi. Hawa watu 120,000 mimi nitawapeleka wapi? Tutapanga mambo ya ajira ya vijana wa Kenya. Na hakuna miujiza inatakikana, ni kupanga. Si ndio? Ndio sababu hiyo tukaweka hii mpango ya housing. Hii mpango ya housing tunapanga kujenga nyumba 200,000 kila mwaka.
Nia yetu kwa miaka 5 ni kuajiri vijana milioni 1 katika hii mpango ya housing. Nyinyi mnanielewa? Hapa hapa Nanyuki, hii nyumba tunaanza hapa ni nyumba 200. Ingine hapa just next tunaweka nyumba ingine 800. Hapa tutajenga nyumba 1000 katika uwanja hii. Na hiyo nyumba 1000 inahitaji vijana 2000 wa kufanya kazi hapa.
Zetu kama nchi ni kweli zimekuwa tatu, sio ile ya ujinga, ugonjwa na kukosa elimu. Hawa vijana wamesoma, hawa vijana sio wajinga, hawa vijana hawana magonjwa. Ile challenge wamekuwa naye ni hiyo umesema incompetent leadership, which Your Excellency you decisively dealt with incompetent leadership in the last elections. The second challenge, Your Excellency, ndio umetuambia ya vested interests na corruption. Your Excellency, sasa vile ulideal na incompetent leadership, hii ya vested interest na state capture na corruption, hiyo rais, nakuomba uniachie, nitanyoroshana na wao na hiyo vested interest na corruption itakoma Kenya.
Na mtazamaji, baraza la magavana humu nchini COG limepinga mapendekezo ya jopo kazi la mageuzi ya elimu na kutoa wito wa mashauriano zaidi ili kuhakikisha mitazamo ya washikadau wote inazingatiwa kabla ya kutekeleza. Wakihutubia wanahabari jijini Nairobi, magavana hao wameondoa kuhusishwa kwao katika utekelezaji wa hatua zote zilizopendekezwa na jopo kazi hilo ambalo laongozwa naye mwenyekiti Raphael Munavu, wakisema mapendekezo hayo yanahujumu muundo wa kimsingi wa katiba ya Kenya. Jopo hilo lenye wanachama 53 lilimkabidhi Rais Ruto ripoti yake yenye kurasa 392 katika ikulu ya Nairobi Agosti mosi mwaka jana 2023, ila bunge ilisitisha utekelezwaji wake wa ripoti hiyo kwa kusema kwamba inapaswa kuidhinishwa kabla ya utekelezwaji. Mwanahabari wetu Grace Hati anaripoti.
Baraza la Magavana COG limetangaza msimamo wake kuhusiana na mapendekezo yaliyotolewa na jopo kazi la mageuzi ya elimu lililobuniwa na Rais William Ruto, jopo kazi ambalo tayari lilikamilisha utendakazi wake na kumkabidhi Rais ripoti yake mwaka uliopita. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya elimu ya baraza hilo, gavana wa Kericho Eric Mutai, magavana wamepinga mapendekezo hayo huku wakisisitiza umuhimu wa mashauriano zaidi kuhakikisha mahitaji na hoja za washikadau wote zinazingatiwa katika mchakato huo.
The Council of Governors urges that further consultations must be undertaken to ensure that the perspectives and concerns of county governments are adequately considered in the realization of the recommendations. To this end, the recommendation of the Presidential Working Party are unacceptable to the Council. They heavily claw back on devolution.
Mojawapo ya mapendekezo kwamba vituo vya elimu ya chekechea ECDE visimamiwe na mkuu mmoja wa taasisi imekabiliwa na upinzani kutoka kwa magavana hao ambao wamesisitiza dhamira yao ya kusimamia vituo hivyo kama ilivyoainishwa kwenye katiba. Kulingana nao, pendekezo hilo vilevile linaibua wasiwasi zaidi kuhusu uwajibikaji wa mkuu wa taasisi haswa katika usimamizi wa shule za chekechea.
The establishment of a comprehensive school system where all levels of learning are headed by one head of institution without regard to delineated functions in the Constitution. We note that there is no accountability framework provided for the proposed head of institutions to the counties regarding the management of pre-primary school.
Magavana hao sasa wameondoa ushiriki wao katika mchakato unaolenga kutekeleza mapendekezo hayo, huku wakisisitiza kuwa wataendelea kuhifadhi maendeleo yaliyochochewa na ugatuzi haswa katika sekta ya elimu na nyinginezo.
The Council of Governors hereby withdraws its participation from any process that seeks to legislate the recommendations contained in the report. This includes the proposed meeting called by Intergovernmental Relationship Technical Committee scheduled for 16 January 2023. Number 3, county governments will continue to manage both the institutions and human resources for the constitutionally assigned functions in education.
Bunge Septemba mwaka 2023 lilisitisha ghafla utekelezaji wa mapendekezo ya jopo la elimu lililobuniwa na Rais William Ruto kuangazia mageuzi katika sekta ya elimu nchini PWPER. Jopo hilo lenye wanachama 53 chini ya uwenyekiti wa Profesa Raphael Munavu lilimkabidhi Rais Ruto ripoti yake yenye kurasa 392 katika ikulu ya Nairobi Agosti tarehe 1 mwaka jana. Kulingana na bunge, mapendekezo ya marekebisho katika sekta ya elimu yanahitaji idhini ya bunge kabla ya kutekelezwa. Hatua hiyo inaleta mkanganyiko mpya katika mtaala mpya wa elimu ya umilisi CBC, huku baadhi ya mapendekezo ya jopo hilo yakiwa tayari yameanza kutekelezwa. Baadhi ya mapendekezo yaliyokuwa yameanza kutekelezwa ni mfumo mpya wa kutoa alama kwa wanafunzi, mfumo mpya wa kugharamia masomo ya wanafunzi vyuoni na kuhamishia madarasa ya sekondari ya chini JS katika shule ya msingi pamoja na kushusha vyeo walimu wakuu ambao hawajahitimu. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.
Na mtazamaji, huku shule zikifunguliwa rasmi wiki hii kwa muhula wa kwanza mwaka huu wa 2024 kote nchini, sekta ya elimu inaendelea kushuhudia changamoto tele. Swala la gharama ya juu ya maisha na uchumi mgumu, hofu ya mgomo wa walimu wa JSS, hasa wale wa shule za sekondari za msingi almaarufu JSS, ushuru zaidi, utovu wa usalama katika baadhi ya maeneo na mvua kubwa iliyoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini, bila shaka ni changamoto kubwa kwa washikadau wa elimu muhula unapoanza. Licha ya onyo la walimu wa shule za sekondari ya msingi JSS kugoma na kudinda kurejea shuleni baada ya kandarasi yao ya mwaka mmoja kutamatika Desemba 31, 2023 na kudai kuajiriwa rasmi kabla ya kurejea shuleni, Rais William Ruto amesema kuwa serikali yake imewaajiri walimu wa kutosha ili kufanikisha mtaala wa CBC kote nchini. Hii ili basi likionekana kuwa kinaya cha hali halisi.
Wakati tulikuwa tunafanya campaign hapa, tulikuwa na shida kubwa ya mambo ya CBC. Wananchi hawakujua watoto watatoka wataenda grade 6 wapi, watafanya nini. Kulikuwa na mambo mengi. Natangazia nyinyi ya kwamba hiyo kazi yote tumeisuluhisha. Tumemalizana na mambo ya CBC, tumepanga taratibu ya sawasawa, na mbali na hiyo tumeajiri walimu wapya 56,000 katika taifa letu la Kenya. Na hawa walimu wote ni kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto wa Mkenya ataenda shule akose mtu wa kumfundisha. Kenya hii haijaajiriwa walimu kiasi hiyo, lakini tumefanya hivyo kwa sababu elimu ni ya muhimu, na elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu, na ndio sababu hiyo tumeweka pesa ya kutosha katika mambo ya masomo ya watoto wetu. Tumebadilisha ile funding model. Sasa hata watoto wanaenda university ama TVET, tumepanga wale watoto wa kutoka jamii za chini, kila mmoja wao sasa atapata full scholarship katika TVET na katika university.
Uongozi wa chama cha DAPK katika kaunti ya Bungoma umefanyiwa mabadiliko ili kukiboresha. Mwakilishi wa wadi ya Bukembe Magharibi Anthony Lusenaka akitwaa wadhifa wa uwenyekiti. Akizungumza baada ya mkutano huo, Lusenaka amesema kuwa chama hicho kinajipanga vilivyo kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Basi kwenye mkutano huo wa uteuzi ama uchaguzi, kiongozi wa kina mama katika chama hicho ambaye pia ni mwana ama ni kiongozi wa wadi ama MCA wa Misikhu Milia Masungo amesema kupitia uongozi mpya watahakikisha wafuasi wanasajiliwa zaidi kuwa wanachama kule hasa maeneo ya mashinani.
Kwa alikuwa anashikilia chama. Hata vile mnajua hatukuwa na election. Tulikuwa tunaelekea wakati wa election tukaweka tu watu wa kushikilia chama kutupatia mwelekeo. Lakini saa hii chama iko imara, saa hii tunataka kushika njia mzuri, the legal way, tumeelect officials, tunaendelea mbele. Na mtoto akiendelea kukua lazima pia siku moja akuwe na nyumba yake. That is why leo tumekaa tukaonelea kwamba wacha sisi pia tuingie kwa hiyo nafasi, tuendeleshe hii chama iende mbele.
Tumechukua team kwa county level yenye itatusaidia twende mpaka grassroots, twende mpaka polling station ku make sure hii chama imeenda mbele.
Like it is to other parties, we are also doing and organizing our party, kuweka structures so that tutafute watu wengine pia tujaze chama. So from today henceforth tumeweka our house in order na tutaanza kazi ya kuleta wanachama wengi sana kwa DAP.
Kila sub county itakuwa na ofisi yake. Kila sub county itakuwa na ofisi yake. Tutakuwa tunafanyia mikutano kwa ofisi zetu.
Tuvuke mipaka mpaka kule DRC ambako mahakama ya katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imetangaza na kuidhinisha pia kuthibitisha matokeo ya uchaguzi ya Desemba 20 mwaka jana wa urais yaliyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi nchini humo CENI, yanayompatia ushindi Rais Felix Tshisekedi. Kufuatana na matokeo hayo rasmi yaliyotangazwa na mahakama hiyo, Tshisekedi amepata asilimia 73.47 za kura, akifuatiwa na mpinzani wake mkuu Moise Katumbi aliyepata asilimia 18.08 za kura. Martin Fayulu ambaye ni mgombea aliyeshindwa na Tshisekedi wakati uchaguzi wa 2018 akichukua nafasi ya tatu kwa kupata kura asilimia 4.92. Kesi ya pili iliwasilishwa na raia ambaye mahakama imesema hakuwa na misingi ya kisheria ili kufanikisha mashtaka kwani hakuwa mgombea kiti cha rais. Uamuzi huo wa mahakama ni ya mwisho ama ni wa mwisho na hawezi pia kubadilishwa wala kukatwa rufaa kulingana na katiba ya DRC. Na sasa Tshisekedi atahudumu kwa muhula mwingine mmoja wa miaka 5 na ataapishwa mwishoni mwa mwezi huu wa Januari. Na mpenzi mtazamaji, tuwatamatisha taarifa zetu za Dira Hope TV kufikia hapo. Shukran jazila kwa kuwa yangu hadhira. Mie ni Dickens Luvanda. Boniface Muredhi ametutafsiria taarifa hizi katika lugha ya ishara. Kwa heri ya kuonana tena.